Tuma risala za rambirambi kwa familia zilizoathirika. Polisi katika kaunti ya Embu wameanzisha msako wa watu wanane wanaoshukiwa kutekeleza uhalifu usiku wa kuamkia Jumamosi. Wanane hao wanakisiwa kuvunja duka moja la vinywaji na kuiba na kutoweka baada ya wakazi kupiga mayowe. Mwanahabari wetu Edgar Wabwire na maelezo zaidi.
Washukiwa nane wa uhalifu wanasakwa katika kaunti ya Embu baada ya kutekeleza uhalifu katika duka moja.
Usiku wa leo kama saa 10:20 ndio tuliletewa ripoti ya kwamba iko gari ambayo inazunguka na inafanya braking. Ndio officers wangu wakatokea pamoja na OCS na OCPD wote na DCI wakaweza kutafuta hiyo gari, na hiyo gari ndio hii ambaye imetuhangaisha katika kaunti hii yetu ya Embu.
Wanane hao wanashukiwa kuwahangaisha wakazi wa Manyatta, Siakago na Kiritiri katika kaunti ya Embu.
Na hiyo wizi ni kitu ambayo imeendelea Runyenjes, huko Kiritiri na hata Siakago. Tumekuwa tukitafutana na hii Probox kwa sababu imeenea sana, ya kwamba iko Probox inabeba pombe. Na hiyo gari kama unaona haiko na rangi moja, kwa hivyo we are going to subject it kwa mambo kadhaa ambayo ya kisheria iko katika Kenya yetu.
Kamanda wa polisi kaunti ya Embu David Kabena anasema kuwa wanane hao walitumia gari aina ya Probox kutoweka baada ya polisi kuwasili, huku ikiwalazimu polisi kufiatulia gari hilo risasi kwa gurudumu.
First of all, wakati walikuwa challenge na officers wangu walikataa, na hapo ndio wakajua kwamba hawa watu si watu wazuri, ndio wakapiga kidogo, ndio at least waone kama wanaweza kudeflate miguu waweze kushika, lakini wakati walipigwa risasi walitoroka, walisimamisha gari na wakatoroka wao wenyewe wakaacha gari.
Kabena amewataka wakazi kushirikiana na polisi ili kuwakamata wahalifu hao.
Kwa hivyo ile mwito na mapeana ni kwamba hii gari ni kama mali ya serikali sasa, kwa sababu vile amefanya anajua yeye mwenyewe, na tutatafuta mwenyewe ya hii gari ndio tujue ya kwamba yeye ni nani katika hii kaunti, ndio tumalizane na hii wizi ambayo inaendelea kutuhangaisha. Hatuwezi kuwa ya kwamba mtu anatafuta mali yake halafu jioni anaacha mali anakuta ya kwamba hakuna.
Pombe ambayo ilikuwa imeibiwa ilipatikana walipoacha gari hilo na kutoweka kwa miguu. Edgar Wabwire, Look Up TV.